Watoto akina Oburu Odinga, hao ni third generation. Definitely they can never have power. None of them can sit on the big throne akuwe the leader of the country. None. Power can only come kwa watoto wakina Winnie Odinga. Sasa wakizaa watoto, watoto wao kuna possibility kubwa ya watoto wakina Winnie Odinga, wakina Fidel, watoto wao sasa, watoto wao ndio wanaweza kuwa sasa na power, the fourth generation. The same way diseases, magonjwa ama vifo, the kind of death in a generation is also determined through the hierarchy of the generational roots and spiritual inheritance. How do these things happen? For example, mtu wenyu wa familia ameenda mahali mbali akakufia huko, maybe kwa maji, maybe ameanguka kwa maji akakufia huko mbali kwa maji. Then nyinyi kwa bahati nzuri ama mbaya, maybe hamkupata hiyo mwili wake mkakuja kuzika, ama kama mlipata hiyo mwili wake mlikuja tu mkaifanyia matanga ile ya daylight, matanga ya kawaida ile ya daylight. Unajua mtu mwenye amekufa kwa kitu kama maji, mtu mwenye amejinyonga, watu wenye wamedungana visu, wameuana, they are not supposed to be buried during daytime according to the African cultural understanding. Hawafai kuzikwa wakati mwanga bado upo. Wanapozikwa mwanga ukiwepo, their spirit huwa haijaenda completely. Their spirit is still looking for a family member, a blood member to die the same kind of death. Ndio utapata kwamba mtu alianguka kwa maji, maybe great grandfather alikufa kwa maji, sijui nani akakufa kwa maji. Yaani hata ka stream kadogo, mtu anajaribu kuvuka, anaanguka ndani, unapata amepata kidonda, hiyo kidonda inampeleka na ugonjwa mpaka anakuja anakufa. There are things that are inherited. For example, guka wa guka alikuwa na kansa, sijui nani nani wa auntie akakuwa na kansa. Hiyo kansa inapitia kutoka kwa kizazi kuenda kwa kizazi kingine, na kama jamii there is a way mnaweza mkafunga hiyo. The same way madness. Unajua wenda wazimu wa sasa kwenye mafamilia zetu, hao sio wa kwanza kurukwa kichwa. Just do an investigation in your family. Angalia deep. Go deep to your family and look into the way people walikuwa wanaishi, vifo za watu zilikuwaje hapo nyuma. Angalia tu, utagundua kwamba ndio mtu akuwa mwenda wazimu, kuliwahi kuwa na mwenda wazimu kwa familia, kichwa yake ilikuwa hivi, hakukuwa sawa. Now imepitia from one generation to the second generation, iko in the third or fourth generation. Now people are asking, what is the solution about all these things, Mr. Wiseman, that you are teaching us? Wacha nikuambie kitu moja. Hiyo shida yoyote unapitia, any kind of problem that you are passing through, you are not the first one in your family. You are not the first one. Unajua nimeanza kushock watu. Any kind of problems that you are facing, you are not the first one in your family. You have inherited. Now, can you be able to do and analyze, conduct your hypothesis, and find out the same kind of family, for example, the same kind of problem, for example, infertility, kind of those diseases, the same kind of deaths in your family, the same kind of unemployment. Ni nani alikuwa na shida kama hiyo, strains and struggles? After umepata huyo mtu mwenye alikuwa mwanzilishi in the family, now go back, do the needful. Someone will ask you, what is the needful? Nitafanya nini? Do the needful. There are many things you can do. Comfort the departed spirit. Comfort them, Then start to curse them. Wacha nikwambie, unaona hata huyo baba yako ama huyo mama yako, the moment amefunga macho hivi, amelala ameangalia juu, kifua imefura hivi, the moment amelala kwenye hiyo jeneza, he is no longer your friend. He is no longer your friend. And anyway, unaenda kukutana with his or her image, you should curse that image by fire, by power. The moment huyo mtu mwenye unalala na yeye kwa kitanda moja, huyo mwenye mnaenda kulala na yeye kwa kitanda moja, mnafanya mambo yenyu, mnaitana sweetie, sijui baby, sijui nini, the moment anafunga macho hivi, the moment aka kitu kako hapa ndani hapa, aka kakitu, the moment kanaacha kugonga ta ta, the moment kanasimama tu tap, the moment haka kakitu kanasimama tu hivi, huyo mtu haitwi sweetie tena, anaitwa pepo, kwa sababu ukikutana na image yake kwa giza hautamwita sweetie shindwe. Pepo ushindwe, ninakukemea kwenye watu waliokufa, enda ulale salama, mimi sio wako, mimi si rafiki yako. That is the way, by the way, that is the way. Huyo mtu unaita baby baby, ati I cannot leave you until death part us, sijui what. The moment anafunga tu macho, ni pepo. Unaanza kumkemea, ninakukemea. Aumuiti ati ninakukemea baby, ninakukemea darling, ninakukemea sweetie, my love. Wewe kitakuramba. Ninakukataa pepo mchafu. Sio mimi nilikuua, ulikufa kifo chako. Lala salama wanakolala watu. Wacha kukuja kwa usingizi yangu, ninakukemea toka kwa usingizi yangu. Ninakukemea toka kwenye maono yangu. Ninakukemea, yani mkatae, mkatae, mkatae. But sometimes they also come to us in good way. The people who are dead, they also comes to us in good way. Anaweza kutokea kwa vision, uona na kuonyesha kitu. And when you look deep down on those things, you need to be questioned. Anakutahadharisha mapema. Anakuambia, unapata.